Kwa kifupi kwamba tumerudi nyumbani. Nafikiri tulikuwa na game tatu away ambazo ni Kanda ya Ziwa, na malengo ya mwalimu na malengo sisi kama wachezaji ilikuwa ni kurudi na pointi 9, na tunashukuru Mungu kwamba tumelikamilisha hilo. Kwa hiyo tumerudi nyumbani na tupo uwanja nyumbani, kwa hiyo tutatumia vizuri uwanja nyumbani, na kama wachezaji walimu washafanya kazi yao kutupa maelekezo jinsi gani ambavyo tunataka tucheze na tuhakikishe kwamba kesho tunapata pointi 3 muhimu. Kwa hiyo tushajiandaa vizuri na tutafuata maelekezo ya walimu wetu kama ambavyo wanatuelekeza.
Maswali kwa nahodha Mohamed Hussein.
Kapteni, mmekuwa mkicheza mechi back to back kwenye kipindi cha muda mfupi kuelekea mchezo wa kesho. Je, kucheza mechi hizi mfululizo hakutaweza kuathiri? Ukiangalia Dodoma Jiji jinsi walivyokuwa wazuri.
Yeah. Kuelekea game ya kesho nafikiri kucheza mechi karibu kwa kila baada ya siku chache nafikiri ina ubaya wake na una uzuri wake, lakini kwa upande wetu sisi naweza kusema kwamba ina uzuri kwa sababu inatujengea mechi fitness na confidence zaidi, kwa sababu kila game ambayo inakuwa tunaenda kucheza tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo inatujengea kwamba hata hii game ya kesho ambayo tunaenda kucheza pia tutapata matokeo mazuri.
Swali la pili.
Mohamed, mimi swali langu ni moja. Nyinyi kama wachezaji mnakuwa hivi karibuni tumeona Taddeo Lwanga miongoni ambao ni wachezaji wanaunda kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Labda kukosekana kwake katika mchezo wa kesho inapunguza nini kwenu nyinyi kama wachezaji? Na unaona wapi sasa ugumu wa mchezo kwa kukosekana kwa Taddeo Lwanga?
Kwenye timu ndio maana ikaitwa timu, kila mchezaji ana umuhimu wake. Nafikiri hata tulivyocheza Gwambina kule kuna watu hawakosekana na tumepata matokeo.
Swali la mwisho. Swali la mwisho kabla hatujawakaribisha Dodoma Jiji.
Unawaambia nini wapenzi wa Simba ikiwa ni baada ya michezo mitatu mmecheza ugenini na mrudi nyumbani kujitokeza kwa wingi kwa support ili muweze kuendeleza kupata matokeo chanya?
Yeah. Kama nilivyosema awali kwamba walituma kazi ya kwenda Kanda ya Ziwa kurudi na pointi 9, hiyo tumeikamilisha. Kwa hiyo na wakazi wa Kanda ya Ziwa nafikiri walifanya kazi yao kwa ufasaha sana. Mashabiki wa kule kiukweli tunawapongeza na tunawashukuru sana sababu wamerahisisha kazi yetu na tumerudi na pointi 9. Kwa hiyo kilichobakia ni waliokuwepo Dar es Salaam, I mean kwamba mashabiki wa Dar es Salaam pia kesho ni zamu yao kuja kusupport timu yao na kuhakikisha kwamba wanaondoka na pointi 3.